This end time we have to go back where the presence of God is. Kanisa la nyakati za mwisho halina uwepo wa Mungu. Kwa nini? Nimesema namba moja, we don't have discipline. Discipline is direct proportional to the presence of God. Mungu hashushi uwepo wake kwa watu wasio na nidhamu. Kitu kingine kinachozuia uwepo wa Mungu kwenye kanisa la mwisho ni nini? This is very important. Warm life, maisha vuguvugu haya. Wanaotuimbisha ni vuguvugu. They are not in the spirit. Tunakuta na wachungaji nao ni vuguvugu. Dhambi za siri ziko kila mahali. Anayeimbisha ana dhambi za siri zinazomhukumu, anayehubiri ana dhambi za siri zinazomhukumu, washirika nao wamejaa dhambi za siri zinazowahukumu. Dhambi ya siri sio dhambi ya kuitubia, dhambi ya siri ni dhambi ya kuifunua. Yaani kama unapoona kuna dhambi ya siri na kutesa, don't repent about it. Kwani nikuulize swali, umekuwa unatubu mara ngapi na inajirudia? Si inajirudia na kujirudia. Kwa nini inajirudia? Kwa sababu it is a secret sin. The cure for the secret sin is to reveal it. Mungu anatamani sana ashushe uwepo wake ndani ya kanisa, but there is a warm life. Wengine wameshakuwa utambi ufukao moshi, hauna moto tena. Wengine wameshakuwa mwanzi uliopondeka. Matumaini ya kukukata hana, matumaini ya kukuzima hana, lakini you don't have any impact. Na kazi ya shetani ni kufanya utambi ufukao moshi usio na moto. Kazi ya shetani ni kukufanya mwanzi uliopondeka ambao hauna msaada, ni mpaka urekebishwe tena. Umewahi kuingia kanisani unasisimuka kuanzia ibada inaanza mpaka inaisha? Yaani uwepo wa Mungu ni mkubwa katika kiwango ambacho huwezi kuwaza dhambi kanisani. Leo hii utasikia kuna watu wanasema yani dhambi ya zinaa ilikuwa inanitesa mpaka nikiangalia watu. In the midst of the service unawavua watu nguo. No presence of God. Nimesema moja kati ya sifa ya uwepo wa Mungu, unameza wote. Yaani ukijichanganya ukaingia mahali penye uwepo wa Mungu umemezwa. Nimekwambia pia ni kwa sababu watu wengi hawana intention ya kwenda kumwabudu Mungu. Many of people sasa hivi wakienda makanisani, it's their problem bring them to church. Ni matatizo yanawapeleka kanisani. But it was not like that from the beginning.